Join us for a moment of prayer.
Na ukuweza kutupata kwenye simu, labda umetuma ujumbe. Kwa ni wakati wa kwenda kuomba sasa hivi, kwa tuunganisha imani zetu na wewe unatusikiliza pia na unatutazama kutoka kwenye channel yetu ya YouTube. Tutaenda kuomba kwa pamoja kama neno la Mungu lilivyosema, msijisumbue, lakini haja zenu zijulikane na Mungu. Kwa wewe hapo ulipo, fikiria kuhusu matatizo yako na acha tukombee. Ungana nasi kwenye huu wakati wa maombi. Baba, katika jina lako lenye uweza, Bwana wetu Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunajua wewe ni mwenye uweza, wewe ni mwenye nguvu, na ndio maana hata kwa neno lako umesema tusijisumbue, kwa sababu wewe hufanya yote, kwa sababu wewe ni mwenye uweza katika yote. Na ndio maana sasa hivi nakuomba, tembelea watu wote ambao wameungana nasi kwenye maombi wakati huu, huyo ambaye anatusikiliza, huyo ambaye anatutazama. Mungu wangu, sijui taabu yake, sijui shida yake, lakini Mungu wangu, neno lako nasema na haja zao zijulikane. Kwa kama huyu mtu anavyofikiria kuhusu hii tatizo lake, kama hivi mtu anavyofikiria kuhusiana shida anayopitia, na kuomba sasa hivi, achilia nguvu yako na uteketeze roho zote za giza, roho zote za uovu ambazo zinafanya kazi kutesa maisha yao, zile roho za giza ambazo zinafunga vipato vyao, zile roho za uovu zinafanya watu kuwa kwenye madeni, zinafunga uchumi wao. Ondoka roho za giza, ondoka roho za uovu, unaharibu biashara zao, wanaweka mtaji, mitaji inaharibika, wakitafuta kazi hawapati, hakuna kinachoenda sawa kwenye maisha ya kifedha. Ninakukemea giza uondoke, wewe ambao unasababisha magonjwa, wewe unasababisha maradhi kwenye mwili wake, kwenye familia yake. Ondoka giza, ondoka roho za maradhi, ondoka roho za magonjwa, mapepo yote yanayofanya kazi kusambaratisha familia, wewe roho za ugomvi, wewe roho za kutokuelewana kwenye familia, mtu hakuna anayefanikiwa, hakuna anayefunga ndoa, hakuna anayemaliza masomo, yote kazi yako ya giza. Achilia familia zao, wewe roho za matatizo, wewe roho za giza, maovu yote, shetani na mapepo yako, katika jina la Yesu, toka na wachie maisha yao yote, toka na wachie kila eneo la maisha ya watu. Mungu wangu, nakuomba, bariki maisha ya kifedha, bariki uchumi wa watu wote wanaotusikiliza, fungua milango ya baraka kwa ajili yao, na kuomba Baba, tembelea familia zao, weka amani, weka umoja, weka ushirikiano kwenye familia zao. Mungu wangu, fanya kwenye familia zao watu wafunge ndoa, pasiwepo na talaka, pasiwepo na mauti, pasiwepo na magonjwa. Mungu wangu, na kuomba pia tembelea Mungu wangu afya zao, wape uzima. Mungu wangu, leta badiliko, leta amani, leta zile baraka ambazo watu wako wanataka kuziona. Wapatie watu wako walioungana nasi kwenye maombi haja za mioyo yao. Na Mungu wangu, nayabariki haya maji ambao ameandaa, ulisema ni maji ya uzima, na kuomba Mungu wangu yatakase haya maji kwa imani. Fanya ya maji kuwa wewe mwenyewe, ili watakapokunywa, watakapoogea, watakaponyunyuzia kwenye nyumba zao, biashara zao, Baba tenda miujiza ili ipate kujulikana Mungu wangu kwamba uko hai na bado natenda. Na yabariki nikiyatakasa katika jina la Yesu, na naamini umebarikiwa kokote ulipo, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, sema amina. Kuwa baraka katika jina la Yesu. Kwa hiyo tunaacha mwaliko kwa ajili yako wewe ambao unatutazama, unatusikiliza Jumapili katika kila tawi la kanisa la Universal tutaenda kuwa na ibada ya baraka kwa ajili yako. Fanya haja zako zijulikane na Mungu. Jumapili njoo, leta haja zako mbele za Mungu na Mungu atakusikia na Mungu ataenda kubadilisha maisha yako. Jumapili saa 4 asubuhi. Barikiwa, kuwa na usiku mwema. Sikiliza Pale ambapo tunapatikana, na Mungu akubariki.
Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, mahali tunapopatikana makao makuu, barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza ama zamani Quality Plaza, Ukonga Mzambarauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Fokulendi kwa Masai muuza maji, na kule Mtoni Mtongani tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala, na kule Chanika Kwangwale katika shule ya Masaburi. Fika upate msaada. Kwa imani yote yanawezekana.